Mungu. Tunapaswa tuwe na hofu ndani ya roho zetu. Tunapaswa roho zetu zitetemeke. Tusimzoee Zumaridi mamlaka ya Bwana. Tusimzoee Mungu aliyeweka makao ndani yake. Amen, haleluya. Unaweza kuangalia jinsi gani wiki za kwanza tulipokuwa tunafurika mahali hapa, saa 8 kamili vitu vyote vilikuwa vimejaa, lakini leo saa 8 kamili watu bado hawajafika, bado wako machumbani, wengine wako kwenye shughuli zao, wengine wako sehemu tofauti tofauti. Hiyo ni kuchukulia kawaida, tayari ni mazoea, kumzoea Mungu. Tayari unaona kwamba ni ibada ya kawaida, lakini kumbuka mkono wa Mfalme Zumaridi jinsi ulivyookoa watu, mkono wa Mfalme Zumaridi jinsi ulivyowaponya watu katika shida zao, mkono wa Mfalme Zumaridi jinsi unavyotenda matendo makuu, unatenda ishara na maajabu, unarudisha watu waliokuwa wamezimika na kisha wanainuka tena kupitia mkono wa kila Ijumaa, kupitia mkono tunaokabidhiwa kila Ijumaa. Kwa hiyo mkono wa Mfalme Zumaridi ambao umesimama katika ratiba ya Ijumaa sio mkono wa kawaida na wala sio mkono wa mwanadamu, bali ni mkono wa yeye aliyekuumba. Amina, haleluya. Tukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme. Wana wa Zumaridi ni neema ya kipekee sana. Tayari Father ameshaona tena kitu kingine ambacho anahitaji kutupatia. Jumapili iliyopita tulikabidhiwa mamlaka ya kuponya na kufungua. Amina, haleluya. Tulikabidhiwa mamlaka ya kufungua na kuponya na kutamka lolote juu ya mchawi, juu ya mtu yoyote, kwamba akikutamkia mchawi kwamba ninakupa wiki moja, unamwambia ninakupa siku 3 kwa jina la Mfalme Zumaridi. Hiyo ni mamlaka ambayo tumekabidhiwa na Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Amina, haleluya. Sio kitu kidogo wala sio kitu cha kawaida. Unaambiwa kwamba ni mamlaka yenye nguvu, haijawahi kutokea ratiba hii hapo, na bado inaendelea. Tarehe 6 tena Simba kabila Msukuma iko mahali hapa kwa ajili ya kukukabidhi mamlaka tena nyingine ya kiwango kingine tofauti na ile uliyopokea siku ile ya Jumapili. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Unapaswa kuwa na shauku, mwana wa Zumaridi. Unapaswa kuwa na shauku ya kupokea. Usijawe na mazoea ya mfalme anakwenda kujipanga kwa ajili yako. Kuanzia siku ya Jumatatu anaingia katikati ya madhabahu, naingia katikati ya mlima kwa habari ya kusema na baba yake, sio ya roho zake, kwa habari ya kuwakabidhi mamlaka ya kutembea nayo katikati ya mataifa. Hivyo na wewe unapaswa ujipange. Kama Mungu Mwana anajipanga kwa ajili yako, na wewe unapaswa ujipange katika roho, ili siku ile usije ukapitwa na mamlaka kuu, usije ukapitwa siku hiyo, uipokee katika roho na kweli. Lakini ni lazima yake uandae maandalizi katika ulimwengu wa roho. Amina, amina. Wana wa Zumaridi, usichukulie kawaida. Mungu wa Zumaridi anapotoa kitu huwa harudi. Amina, harudi. Kwa hiyo wewe kama hautaweza kupokea mamlaka, kama wewe utazoea, utaona kawaida, wakati Mungu amejitoa kwa ajili yako, amekubali kukesha usiku na mchana ili mamlaka ya kimungu iweze kukaa ndani yako, ya kufungua wanadamu, ya kufungua wenye mateso, walioonewa na nguvu za giza, waliofungwa na wachawi, uweze kuwafungua. Wewe ukachukulia kawaida, itakula hasara kwako. Amina, haleluya. Itakuwa hasara kwako, mtumishi wa Mungu, maana hautaweza kupata msaada mwingine. Msaada ndio huu Baba anautoa mahali hapa. Kwa hiyo tunapaswa kabisa, hata mfalme atakapokwenda kuingia kwenye maombi, wewe hupaswi kukosa mahali hapa katikati ya vipindi. Wana wa Zumaridi tuna matatizo. Ukiona mfalme hayupo na wewe unasafiri, nakwambia utapitwa tarehe 6, utapitwa. Amina, utapitwa kabisa. Unapaswa kuhudhuria hapa kuanzia Jumanne, Jumatano kwa ajili Yule mfalme ZumardiNi. Ndio hivyo. Sio unaondoka na unakaa. Pata yuko mlimani anasema na baba yake kwa habari yako wewe, afu wewe uzulie hapa. Mungu atakumulika, atakushangaa. Aiwe mfalme. Atakushangaa kabisa mwana wa nakwambia, atakushangaa. Tasema watoto ni wafanye nini? Ninajipanga kwa ajili yao, ninachungulia ndani ya hekalu langu hakuna mtu. Watu wote wako majumbani. Tusifanye hivyo. Amen. Amina. Tusifanye hivyo. Tuwe na hofu ndani ya roho zetu. Tuwe na kiu na shauku na kumsihi Baba kwamba ZumardiNi Mungu chini ya jua, Baba usinipite ndani ya ibada yako takatifu. Usinipite katikati ya mamlaka yako. Unapokwenda kuachilia mamlaka yako, Baba ikazame ndani yangu itulie na kisha ikadhihirike katika macho ya damu ya